Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa kwa wengine ni siku ya maombi, wengine wamefunga kwa njia ya kuacha vyakula, wengine hawajaacha vyakula, lakini kwa ujumla wamefunga. Lakini pia kwa Tanzania leo kulikuwa na maombi kwa ajili ya kuombea taifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote, maana watu wanaendelea kumtafuta Mungu wakati huu, sio kwa sababu ya hofu, lakini kwa sababu ya upendo walio nao kwa Mungu, wakiamini ya kwamba Mungu wa mbinguni ndiye ambaye anaweza kutoa suluhisho la mwisho katika magonjwa hili la corona na changamoto mbalimbali ambazo mataifa mbalimbali yanaweza kuyapitia. Kimsingi, karibu ulimwengu mzima kwa wakati huu unaomba, unamlilia Mungu, unamtafuta Mungu kwa sababu kwa kweli hali ambayo dunia inaipitia kwa sasa hivi ni mbaya na ni ngumu. Ukizingatia kwamba watu wengi sasa sehemu kubwa hawafanyi kazi, wanategemea tu msaada kutoka serikalini na mambo mengine. Kwa hiyo ni kuna changamoto kubwa, lakini tunamwomba Mungu aweze kutusaidia ili ya kwamba aweze kubarikia watu wake, hali iweze kuisha na watu warudi makazini, wanafunzi warudi mashuleni na biashara ziendelee kufanyika na watu waweze kuendelea na shughuli zao za kawaida. Basi tuweze kuomba kwa ajili ya somo la leo la kuweza kutiana moyo, na Bwana ataendelea kubariki. Bwana, nakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo, umetupatia nafasi hii tuweze kulitia jina lako Bwana. Ninaomba Mungu uweze kuwa pamoja nasi na umbariki mpendwa msikilizaji yule ninaposhare naye neno lako takatifu ambalo linatupatia matumaini. Bwana, naomba utubariki na uweze kutuponya, utupe afya njema mwili, akili na roho, katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru nikiamini, amina. Somo la leo nimesema kwamba linasema kwamba msijisumbue. Kwanza niweze tu kusema kwamba nini maana ya neno msijisumbue. Maana msijisumbue maana yake kwa kifupi unaweza kusema ya kwamba msijitaabishe, ama mnaweza kwamba unaweza kusema kwamba nisiwe na hofu, nisiwe na mashaka, nisiwe na oga kwa yale ambayo yanaendelea kimsingi ambayo yako nje ya uwezo wako. Yaani kuna vitu katika ufahamu wako, nitumie neno labda ubongo wako, katika ufahamu wako vinaendelea ambavyo viko nje ya uwezo wako wa kibinadamu. Kwa hivyo kama viko nje ya uwezo wako wa binadamu vinakusumbua, yani kiasi kwamba vinakupatia misongo, vinakupatia wasiwasi, unaanza kujiuliza sasa ni nini kitatokea katika maisha yangu, nini kitatokea baada ya hii. Kwa mfano labda umefiwa na mpendwa wako na rafiki yako umefiwa, then unaanza kujiuliza sasa nini kitatokea baada ya haya, maana nimefiwa na mpendwa wangu na mtu wangu wa karibu. Kwa mfano kwenye hii corona unajiuliza, kwa mfano leo yuko mtu mmoja, mtu maarufu tu awe amefariki, basi ukaanza kujiuliza sasa nini kitatokea sasa mtu maarufu amefariki, nini kitatokea? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katika ufahamu wako, katika ubongo wako, vinavyokusumbua wewe, viko nje ya uwezo wako wa kibinadamu. Kwa mfano yako mambo mengi ambayo tunaweza na kama ambavyo nilikwambia wakati fulani, vitu hivi kama vitachukua nafasi katika ufahamu wako, vitachukua nafasi katika ubongo wako, ni rahisi sana shetani kuweza kuvitumia, ukakosa muda wa kuomba, ukakosa muda wa kumwabudu Mungu kwa kulisoma neno lake, na ukakosa muda wa social, yani kuchangamana na watu, kwa sababu wakati fulani unajisikia hata mwenye hatia, mwenye hofu, hujui kinachoendelea katika maisha yako. Kwa mfano mwanafunzi anaweza kufeli mitihani, akafeli mitihani, akajiuliza mbona nimefeli? Sasa amerudia tena, amefeli, akaanza kuwa na wasiwasi, sasa maisha yangu yatakuwaje? Lakini kuna watu wanasema kufeli labda kwa mitihani ya shule sio kufeli kwa mitihani ya maisha. Unaweza pia wewe ukafeli katika, ukawa na changamoto ya kiuchumi. Leo tunapitia magonjwa haya ya corona, umerudishwa kazini, mshahara upewi. Kuna watu ambao kwenye mashule binafsi wengine sasa hivi hawapati mshahara kwa sababu mashule binafsi yanategemea school fees ndio alipe mishahara. Kwa hiyo unaanza kusumbuka sasa, itakuwaje? Una watoto, unadaiwa kodi ya nyumba, una kila kitu kinachozunguka maisha yako. Kwa hiyo haya yote huwa yanasumbua watu, yanaleta shida. Na kimsingi kama hauna Mungu ni rahisi sana kumwacha Mungu, ni rahisi sana kuweza kukimbilia kwa njia nyingine zisizofaa. Lakini tunaposoma maandiko matakatifu yanatupatia matumaini katika maisha yetu. Biblia kama inatupa matumaini. Kwa mfano kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 mpaka 34. Biblia, tuanze mstari wa 24. Biblia inasema msijisumbue kwa, yani msisumbuke mle nini, mvae nini, mnywe nini. Tazameni ndege wa angani, tazameni hivi, tazameni viumbe vile kama ndege, tazameni viumbe vingine ambavyo Mungu ameviumba. Kwa mfano kama wewe tu umeumbwa na Mungu pia. Lakini anatolea mifano ya viumbe vya asili, anatolea mfano juu ya ndege, anatolea mfano vitu kama hivi. Anasema havisumbuki vile nini, vae nini, havisumbuki vile nini, lakini wanapata chakula, wanaishi, wanajenga, viumbe hivi vinajenga, mimea inakuwa, inastawi, inapata mvua, inapata kila kitu. Anatupatia mifano, anasema kwanza tafuteni ufalme wangu. Kwa maana yake, kwa maana nyingine nyingi anasema kwamba mwekeni Mungu kuwa wa kwanza. Ukimweka Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako, ina maana anasema si kwamba anakwambia usifanye kazi, lakini anasema mweke Mungu wa kwanza, na unapomweka Mungu wa kwanza na unapofanya kazi, lakini pia hata ukapitia changamoto, Mungu anasema mimi nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari, na nitakupatia imani, yani imani ambayo itakupatia nguvu ya kuweza kushinda kwa mfano changamoto ambazo unazipitia za magonjwa, za kiuchumi, za kodi ya nyumba, za school fees, ada za shule, changamoto za ndoa, changamoto za kimahusiano, changamoto za kila namna, changamoto za kiuongozi. Kwa mfano sasa hivi tunajua kwamba viongozi ulimwengu mzima sasa hivi wa serikali na kidini kwa kweli ni watu ambao wanapaswa tuweze kuwaombea sana, kwa sababu wanapitia changamoto nyingi sana sasa hivi, wanahitaji hekima kutoka kwa Mungu. Na kama wakikosa Mungu, maanake ya kwamba wanaweza kuelekea njia nyingine. Kwa mfano kuna waziri mmoja katika jimbo moja kule katika nchi nadhani ni ya Ujerumani. Yeye alikuwa ni waziri wa fedha, akitegemewa kuja kuwa waziri wa nchi nzima, lakini walikuwa ni wa jimbo. Akawa anasema nitawezaje kuiendesha nchi hili jimbo katika hali ya uchumi inayoelekea kuwa mbaya, maana Ujerumani pia ni moja ya nchi ambazo zilikuwa zimeathirika sana. Kwa sababu ya hofu na mashaka na kile kicho kinaendelea kwenye moyo wake, akaamua kujiua, kitu ambacho sio solution, kwani kwa sababu alikuwa hana Mungu. Yeye alikuwa anatumia nguvu zake mwenyewe, alikuwa anatumia nguvu zake. Na wazungu wengi hawamwamini Mungu kwa sababu wanatumia nguvu zao wenyewe katika mambo yao. Kwa wanapokosa msaada wanatumia njia nyingine tu rahisi, ni kujiua. Sio yeye wa kwanza, wako wengi. Sasa Mungu anaposema kwenye Mathayo 6 kuanzia ule mstari wa 24, 25 mpaka 34 kwamba tumweke Mungu yeye kuwa wa kwanza, tusisumbuke na mambo ya dunia hii, tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Mungu anataka sisi tuweze kumweka, tumtumaini yeye siku zote za maisha yetu, katika changamoto zetu, katika mafanikio yetu. Anataka tuweze kumweka yeye kuwa kwanza, kwa sababu kama tusipofanya hivyo, maana yake nini? Tutaelekea kule kwingine, tutamtumaini shetani. Na sikiliza, shetani ndio ameleta changamoto hizi zote tangu dhambi iweze kuingia. Ameleta magonjwa, ameleta changamoto za kiuchumi, ameleta changamoto katika ndoa, katika mahusiano, ameleta ubaguzi wa kila namna, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kila namna. Shetani haya yote ameyaleta, ameyaweka hapo. Kwa hiyo sasa tunapomwacha Mungu, ina maana shetani anachukua nafasi. Na shetani huwa ni mjanja, anatumia udhaifu ule mdogo ulio nao. Ule udhaifu mdogo ulio nao ndio huwa ambao yeye anautumia. Na akishapata nafasi hiyo, basi amekucontrol katika maisha yako.
Unaweza kuamua sasa kwenda kwa wachawi, unaweza kuamua sasa kwenda kwa miungu mingine, unaweza kuamua sasa kufanya vile unataka, na ukishindwa utatumia njia nyingine rahisi, ni kujiua, kula sumu, kufanya vitu vingine. Kwa hiyo Mungu anatushauri hapa tumweke kuwa wa kwanza. Tutakapomweka kuwa wa kwanza, hatutojisumbua kwa mambo yoyote. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4 ambao wanapenda pia kuisoma, lakini pia unaweza kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Pita sura ya 5 mstari wa 6, wa 5, wa 6 na wa 7. Inatuhamasisha kwamba tusijisumbue. Kumbuka Paulo katika mazingira aliyokuwa nayo. Paulo alikuwa gerezani. Paulo hakuwa nje ya gereza. Kama ambavyo nilizungumza wiki iliyopita, furaha, kuna umuhimu sana kuwa na furaha. Paulo alikuwa gerezani na anaowaandikia hawa walikuwa hawako gerezani. Kwa hiyo utaona kwamba waliokuwa nje ya gereza walikuwa wanasumbuka na mambo yanaendelea katika ulimwengu huu, lakini yule ambaye alikuwa yuko gerezani alikuwa hasumbuki na yote yanayoendelea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo changamoto, yeye alikuwa gerezani, lakini kuwa gerezani hakukumsumbua, hakumdisturb mind yake, hakufanya kucontrol maisha yake. Ni Mungu pekee ndio alikuwa akicontrol maisha yake. Kwa hivyo na Mungu anataka namna hii, anataka sisi tulioko nje sasa hivi kwamba namna hii tusisumbuliwe na mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu, ila tumweke Mungu wa kwanza. Yupo kwenye control, he is in charge of our life. Yaani anayatawala maisha yetu, anayaongoza maisha yetu, na anafanya kila kitu kwa ajili ya maisha yetu. Na kwa hivyo hauna sababu ya wewe kuogopa, haina sababu ya wewe kuchanganyikiwa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana anasema sasa hapa katika kitabu cha Filipi sura ya 4 na mstari wa 4 wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno. Unaona hiyo? Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Weka mkato hapo. Katika kila neno, ikiwa changamoto ya kiuchumi, ikiwa ni magonjwa, ikiwemo corona, ikiwa umefiwa, ikiwa changamoto ya ndoa, ikiwa mahusiano, changamoto ya kazi, ikiwa chochote kile, changamoto ya uongozi katika wakati huu kanisa na kitaifa, katika taasisi za watu binafsi, ikiwa chochote, Mungu anasema haya yote katika kila neno kwa kusali, haya yote haya kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo anamaanisha nini? Tumkabidhi yeye mambo yetu, tumpe yeye mambo yetu, na tutakapompa yeye mambo yetu, yeye atatupatia amani. Mstari wa 7 anasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Maana yake nini? Mioyo yetu, fahamu zetu zitapata utulivu, tutakuwa na amani. Kwa maana nyingine tutakuwa na afya. Afya gani? Afya ya mambo matatu: afya ya mwili, afya ya akili, afya ya kiroho, neno la Mungu, maana tutakuwa na Mungu, alafu na afya ya kijamii, mahusiano yetu yatakuwa ni mazuri. Mambo mangapi? Manne: afya ya mwili, ya akili, ya kiroho, alafu na afya ya kijamii, kwa maana mahusiano yetu yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo tutaishi tukimtumaini Mungu. Ndiyo maana anaendelea kusisitiza katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Pita pia sura ile nimesema ya 5 na mstari niseme niende tu mstari wa 6, mtasoma mpaka mstari wa 7. Inasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, sisi sote tujisalimishe kwa Kristo ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa maana Mungu hujishughulisha sana. Nilikwambia maana ya msijisumbue ni kujitaabisha, ama kutumia nguvu zetu sisi wenyewe, ama kujishughulisha kwa mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Sasa Mungu anasema kumbe ni yeye ndiye anayejishughulisha na shida zetu, anayejishughulisha na changamoto tunazozipitia, anayejishughulisha na ndoa zetu, na mahusiano yetu, na kazi zetu, kutokuwa na kazi na kutokuwa na kazi, ama kuwa na kazi katika mafanikio ama kutokufanikiwa. Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Ndio maana anatupa ushauri, anatupatia counseling kwamba sasa msisumbuke na hayo mambo, msisumbuke mle nini, mnywe nini, mvae nini, msisumbuke na kazi, msisumbuke na changamoto za kiuchumi, msisumbuke na magonjwa, msisumbuke mle nini, mvae nini, bali niwekeni mimi kuwa wa kwanza, nyifanyeni sehemu yenu, mimi nitawapatia nguvu katika yote ambayo nimeonyesha.
Mimi nitakuwa pamoja na nyinyi katika changamoto zote, nitawapa imani ya kuweza kuyashinda hayo yote. Kwa hiyo Mungu anatoa ushauri. Lakini kwenye kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 18 inatoa maneno haya. Zaburi 145 na mstari wa 18 anasema hivi: Bwana yu karibu na wote wamwitao. Wewe unaweza ukafikiria Mungu yuko mbali sana, ama mpaka umfuate kwenye milima ama kwenye miti ama chumbani ama kwenye majengo. Biblia inasema hivi, Bwana yu karibu na wote wamwitao. Alafu anasema wote wamwitao kwa uaminifu. Kwa hiyo popote pale ulipo, hata ukiwa kwenye gari ukimwita Mungu, hata unapotembea, kwa sababu Mungu anasoma mioyo yetu, anaiangalia mioyo yetu, anaangalia nia zetu, anajua kile unachokihitaji, maana wewe ni mtoto wake, amekuumba kwa sababu umejisamisha kwake. Anakufahamu, anakuelewa vizuri. Kwa hiyo unapomweleza mambo yako, yeye anasema Bwana yu karibu na wote, yuko karibu na wote wamwitao. Kwa maana nyingine, Roho wa Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana Wagalatia 5 mstari wa 19 anasema mwili na roho vinavutana. Kwa maana gani nyingine? Ya kwamba kumbe Roho wa Mungu yuko pale pale katika changamoto za mvutano wa kimwili. Kama unavutwa kimwili na changamoto zinazokusumbua, Roho wa Mungu pia yuko ndani yako hapo. Kuna wakati unataka kufanya Mungu, kuna wakati unataka shetani anakuvuta ufanye yake. Lakini Mungu akichukua nafasi katika maisha yako, Roho wa Mungu akichukua nafasi katika maisha yako, ina maana ya kwamba wewe utaendelea kumtumaini Mungu kwa kulisoma neno lake, kwa kumuomba, na kwa hivyo basi atakupatia amani. Kitabu cha Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 na aya 26 na 27, ambayo nadhani itakuwa ndio fungu langu la mwisho. Anasema hivi, mstari wa 20, nisome tu kuanzia mstari wa 25. Na hayo ndio niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Mstari wa 27, amani na waachieni, amani yangu nawapa niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, msiwe na woga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatuambia, anatupa amani, alafu anatuambia tusifadhaike katika mioyo yetu, tusiwe waoga, tusiogope. Unajua, nimegundua kwa muda wangu mfupi ambao nimejihusisha sana na wagonjwa wakati fulani na marafiki zangu wengine, hata wakati huu unaweza ukaangalia ugonjwa wa corona, sehemu kubwa unaweza ukawa sio ugonjwa wenyewe unaotuua, lakini kile kinachotuua ni hofu, ni mashaka, ni nini kitatokea. Nilitoa mfano wiki iliyopita. Kwa mfano, umetengwa sasa, uko pale isolation wewe mwenyewe, nini pale kitaendelea pale? Utakuwa na wasiwasi, utakuwa na hofu, hata mwili utabadilika, macho yatabadilika, uso utabadilika, yaani ufahamu wako utakuwa umechanganyikiwa. Lakini ukiwa na Mungu, hata pale isolation, pale katika hali ya kujitenga, ukiwa na Mungu, kitu ambacho kitatokea ni ajabu. Utakuwa ni mwenye furaha, hautaogopa huo ugonjwa wa corona, kwa sababu unamtumaini Mungu, atakupatia ushindi. Hata kama utalala, mtu mmoja alisema shida sio kufa katika corona, shida ni kufa pasipokuwa na Yesu, pasipokuwa na Mungu. Kwa hivyo, hebu Mungu atusaidie tunapopitia changamoto zote hizi katika wakati huu na hata wakati ujao, maana hizi changamoto zitaendelea kuwepo na Biblia imesema tusijisumbue na hizi changamoto tutakazozipitia, bali tumweke Mungu kuwa wa kwanza. Anajua tule nini, anajua tuvae nini, anajua atatuongoza vipi wale ambao ni viongozi wa serikali, wale viongozi wa taasisi mbalimbali za kidini. Anajua jinsi ambavyo atatuongoza, anajua jinsi ambavyo atatupitisha mpaka tutashinda. Ni kweli hata madaktari wameshindwa mpaka sasa, hata wanasayansi kutupatia dawa sahihi, lakini yuko Mungu ambaye kupitia mashauri ambayo tumepewa tuweze kuyafuata na Mungu atakuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo kumalizia ni hivi, usijisumbue kwa jambo lolote, mfanye Mungu kuwa wa kwanza, kuishi kwa matumaini ambapo Mungu yuko pamoja na wewe, lakini pia share habari hizi na watu wengine na Bwana ataendelea kupatia amani ya kweli. Kwa hivyo Mungu anakupenda sana.
Mungu anakujali sana, usijisumbue na yote ambayo unayopitia. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako, na Bwana atakubariki, atakupatia amani ya moyo, atakupatia ushindi siku zote za maisha yako, kwa sababu ameahidi katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 nadhani mstari wa 16 na 20, amesema atakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari, atakuwa pamoja na wewe. Kama alikuwa na Eliya, kama alikuwa na manabii na mitume na manabii wengine, kama alikuwa na Yohana katika pale kisiwa kile cha Patmos ambapo hakukuwa na chakula, hakukuwa na chochote, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye. Kwa nini asiwe pamoja na wewe pia leo ambaye unamtumaini? Ahadi zake ni za kweli, atakuwa pamoja na yeye. Kiongozi yote katika ulimwengu huu, usihofu, usijisumbue, Mungu yuko pamoja na wewe. Kiongozi wa dini katika ulimwengu huu, usihofu, usijisumbue, Mungu yuko pamoja na wewe. Wewe rafiki yangu, usihofu, usijisumbue, Mungu yuko pamoja na wewe, na Bwana akubarikie katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Tuombe. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu yule, ninamwombea baraka zako, namwombea umpatie amani ya kweli, umpatie na furaha, uweze kuwa pamoja naye katika changamoto hizi zote wakati huu, lakini Bwana umpatie ushindi na usimpungukie kwa jambo lolote, katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.